Kile ambacho kimetokea siku ya leo uwanjani baada ya Uganda kupata ushindi wa goli 1 huku Tanzania tukiambulia 0. Nazungumza na Wilson Oruma kupata chambuzi ya kinifu kwenye kile ambacho kimejiri leo. Usiniache. Kaka vipi?
Mambo shwari.
Salama uzima? Tuanzie hapa. Tukubaliane sote mimi na wewe, Tanzania tuna anguko au tunasimama?
Tuna anguko?
Au tunasimama?
Anguko lipo. Tuna anguko. Tuna anguko. Tumefungwa nyumbani, mechi ambayo tulipaswa kuchukua advantage ya kuweka mguu mmoja kwenda kwenye michuano ya CHAN, tumefungwa, kwa hiyo tuna anguko.
Kwa kikosi cha leo kilichoanza, nyuma amecheza Bakari Nondo na Dickson Job. Performance yao hawa watu wawili leo ilikuwaje? Na mazingira ya goli kufungwa, hasa mistake ilikuwa ni nini?
It was down kwenye basics za mpira wa miguu. Sawa. Kosa la kwanza kafanya Bakari. Sawa. Amekwenda kuzuia counter malizia, sawa, ambacho alianza kukifanya. Lakini ameenda kuzuia, hakufika, akadesha, karudi. Sawa. Mawazo yakawa zaidi kwenye kinachotokea nyuma kuliko kile ambacho kiko mbele yako. Stop ambacho kiko mbele yako kwanza. That's basics. Unaelewa? Bakari akaacha, ukapigwa mpira nyuma. Then kwa Mohamed Hussein again down kwenye basics za mpira wa miguu. Uko peke yako. Sawa? Weka mpira nje. Timu irejee kwa ajili ya kusaidia. Hajafanya hivyo. Kosa la pili, mshambuliaji amekuzidi ujanja. Uko peke yako. Unafanyaje? Chukua yellow card kwa ajili ya timu. Shika jezi, fanya chochote. Umeelewa? Shaba, I don't know kwa nini hajafanya hivyo. Akamruhusu striker akaenda kutufunga bao.
Changamoto yetu hasa ni nini kwa hii timu ambayo umeiona leo? Hatuna quality players wa kutosha kwa ajili ya kuproduce kitu kikubwa uwanjani, ama changamoto ni kwamba Uganda walikuwa bora kuliko sisi?
Uganda hawatuzidi sana in terms ya individual quality. Lakini ninachoona Mwalimu Kim kazidiwa mbinu na Micho. Sawa. Yes, Mwalimu Kim kazidiwa mbinu na Micho. Mwalimu Kim kwanza amekosea kwenye squad selection. I don't believe kwamba Mpole anaweza akawa mshambuliaji kiongozi, akaongoza line ya mashambulizi ya timu. I don't believe. Kwa sababu hata Geita, kwa sababu tunajua, tunaona Geita anavyocheza. Geita mshambuliaji kiongozi ni Dani. Sawa? Na hata season iliyopita Lianga amini Mpole amekuwa top scorer kwa sababu anasaidiwa mno na namna ambavyo Lianga anacheza. Umeelewa? Leo na international team unataka awe ndo mshambuliaji kiongozi. Umeona kwenye kipindi cha kwanza alicheza kwenye isolation, alicheza peke yake mbele kabisa. Umeelewa? Hiyo ni changamoto ya kwanza ambayo nimeiona. Changamoto ya pili imekuja kwenye substitution. Sawa? Sikuona logic ya substitution ya Dani kwa Faridi. Uganda wanacheza 10 men behind the ball, nyuma ya mpira. Why substitution ya mshambuliaji kwa mshambuliaji? Why not mshambuliaji kwa a defensive player? Umeelewa? I believe ingesaidia substitution ya Dani kwa Jonas, mbakize Faridi ndani kwa sababu Tepsi yuko ndani, una two wide players ambao unategemea unaweza ka stretch defense line ya Uganda, una two central strikers ambao they are very strong, kwa maana Jabili na Dani, tungeweza kutengeneza chaos kwenye lango ya Uganda, pengine tukapata kitu. So to me that was very poor substitution.
Nikiwa uwanjani jukwani mule, watu wengi walikuwa wanatoa maneno kuhusu Jonas Jared Mkude yuko slow, hata wana michezo wengi wamekuwa wakilidoubt hilo. Kuna ukweli kwamba Jonas ame drop performance na vile ambavyo tulikuwa tumemzoea?
No, mimi namuona ni Jonas yule yule.
Na performance yake ile kwa mechi ya leo?
He was okay. Jonas, he was okay. To me he was okay. Umeelewa? He was okay, but uwezo wake wa kupiga pass ulikuwepo. Pass selection yake ilikuwepo. Sijaona Jonas akipoteza pasi, sio?
To me, kwa kile ambacho nimeweza kukiona kwa Jonas, he was just okay. So umeelewa? Shida ni sometimes majukumu ambayo alipaswa kufanya alikuwa hana hizo sifa, kwa sababu sometimes yeye alipaswa kuwa mbele between the lines, mbele ya mabeki, nyuma ya viungo wa timu pinzani. Jonas hawezi kureceive mpira akiwa kwenye maeneo yale. So umeelewa? Hana hizo sifa, kwa sometimes ilikuwa inamuia shida. Umeelewa? Lakini to me overall performance yake he was okay.
Mbali na sala, toba, dua, kila kitu, tunakwenda Uganda kupambana nao tena hao kwa second leg, tufanye nini?
Tukapambane. So umeelewa? Tukapambane. Kwenye mpira wa miguu kila kitu kinawezekana. So umeelewa? Uganda ni timu ambayo sio kwamba kwenye quality wametuzidi sana, lakini ninachokiamini tactical wise kidogo ndo eneo ambalo tumezidiwa. So technical bench it's up to you, waende wakakae wakafanye analysis. Inawezekana, lakini ni nafasi ndogo sana ambayo tuko nayo, na ni msiba kwa taifa, kwa sababu I believe kama taifa michuano kama ya CHAN kwetu sisi ni kama AFCON kwa taifa kama la Tanzania ni AFCON, na AFCON kwetu ni kufuzu World Cup. Umeelewa? Sasa kama hatuna uwezo wa kufuzu CHAN tunaweza nini? Yaani kama hatuwezi kufuzu CHAN kaka tunaweza nini? Kwa sababu unajua ukiangalia composition ya Taifa Stars, sawa, kwa kiasi kikubwa sana inaundwa na wachezaji ambao wako ndani. Mtoe Nova, mtoe Msuva, mtoe Samatta. The rest ni local players. Why tunashindwa kufuzu CHAN?
Tumalize na hili. Kwa washambuliaji walioanza leo pale mbele kwa mechi ya marudiano Uganda, mabadiliko yaweje kwa mujibu wa maoni yako?
Sijui kwa nini mtu kama Daniel Lyanga unaye kwenye timu. I don't know kwa nini anaanzia nje. Ningependa mechi ijayo tuanze kabisa na Daniel Lyanga pale mbele. So umeelewa? Ni hard worker, anaweza kulinki, anaweza akakaa na mpira, he can pass. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri tukianza na Dani kwenye eneo la kushambulia, either flanks, kama tutaanza na Tepsi, tutaanza na Faridi, kitu kama hicho, tunaweza kubabaisha pengine ya Mungu mengi.
Mimi nikushukuru, nimeshiba chambuzi.
Au vipi? Karibu tena.
Okay. Wilson Oruma umemsikiliza hapo kwenye kile ambacho amekichagiza kukutoa kwa kasi kwa kile ambacho ulikuwa hujakiona kwa macho ya kawaida. Stadium Benjamin Mkapa kumetamatika, Tanzania ameangusha mchezo kwa goli 1 dhidi ya Uganda. Wakati mwingine tena, subscribe, bonyeza alama kengele. Hussein Mchomvu, James Town nyuma kamera.
Majirani!